Hello, Shiko.
Eh,
Shiko.
Mimi Shiko.
Wewe ni Shiko kweli? Nasikia sauti imechange.
Wewe ni nani? Sasa unaambia mtoto yangu aje? Wewe chokora kwenda huko.
Hapana.
Kasia wewe.
Mam.
No, no, mam.
Mam, sikia.
Sasa kumafu.
Sikia.
Ilikuwa leo asubuhi nilikuwa nimeenda kwa shamba kulima. Alafu kuna kijana kingine katoto katoka kamwalikwa yangu. Akaniita ati wanakuita. Kufika hapa wananiambia ati wameona lihutu. Sasa mtoto ndiye alikuwa babaka aliingia, mimi nilikuwa kwa shamba huko chini kaitwa tu. Sasa kufika hapa nasikia ati mara lihutu ni ya bwana yangu. Sasa nikashindwa, mimi nilikuwa kwa shamba. Bwana yangu ameishi nje. Ati amekuja naye asubuhi. Sasa alikuwa naye akufanyia nini? Ni mtoto mrefu.
We, Isaac, ongea na mke wako.
Hello. Hello, hello babe.
Obwongo bwana obulai.
Mambo.
Umechanganyikiwa?
Kwa nini?
Umeharibu kila kitu.
Kwa nini hivyo?
Obiye buli zinto leshingwa shama kale kumbafu.
Kwa nini hivyo sasa?
Leshingwa shama kano, leshingwa shama kano, sijaribu kupiga kwa simu yangu na siku ingine. Stupid.
Please enter the number you wish to call and then
Ule mwanamke amechaguliwa akiwa MCA ni mmoja tu. Ndio mjue wamama hapa Meru County tumefinyiliwa na tumedhulumiwa kabisa. Wanaume wanatutaka tu tuwafulie nguo, tuwapikie na tuwashughulikie usiku. Lakini wakati wa uongozi ama wakukula hawatutaki. Sasa ndio maana mimi nimesimama hapa kama Eunice kusema sisi wamama wa Meru tumekataa kuwashughulikia usiku na kuwapikia na kuwafulia nguo kama hawatutaki wakati wa kukula. Tumeresist hiyo. Watukubali hata sisi, watukubali hata sisi wakati wa viongozi tutaongoza na tutawashughulikia vizuri, bora watukubali.
Transfer, transfer and transfer. Only. Transfer, transfer, transfer. Only. Hatuwezi eskotiwa na kifaru kama sisi ni bangi ama sisi ni cocaine ama sisi ni heroin. Hapana. Na imagine kifaru anakaa nyuma ya basi, basi inatangulia. Inamaanisha nini? Enda kufa mbele. Hatuwezi, tumesema no to Mandera. No, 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 no to
Nancy Kibaki. Mi ni mkazi wa hii area. Hapa kwangu hii mahindi unaona imezaa maji, maji imejaa huko. Ukienda kwa choo yangu imejaa maji, watoto nabeba kupeleka huko nje juu choo imejaa maji. Hakuna watoto kuenda choo. Mkaaji wa hapo area anawafukuza juu anasema mtoto wangu ataniharibia choo. Nazo nzoka zinakuja na ni mingi sana na zinauma, hata watu wanga anaogopa juu zinatoka hapa kwa area zinakujia huko, watoto wanaanza kutoroka juu huku Rwagi nayo imejaa huko, watoto ni kuugua, ni kuugua juu watoto hata saa hii ukienda saa hii mtoto wangu ameugua Rwagi. Juzi nilikuwa nimempeleka hospitali, nilikuwa huko hospitali kumpeleka hospitali huko, naye hata choo hiyo ni malaria, watoto watashika. Ndio maana naomba muende muangalie hiyo choo yangu, maji imejaa na hakuna stori za kupeleka watoto kwa wenyewe juu maji imejaa, na hata njoka zenyewe tunaziogopa. Si mnaogopa njoka? Nani anataka kuumwa na njoka? Hakuna mwenye atataka kuumwa na njoka. Sasa hizo area za hapa, ambieni serikali ukweli, ikuje tuangalie, ikuje ione hii area ukweli, watu watakufa juu ya hii area. Pia mi nataka kuhamisha watoto, mi nataka kuhamisha watoto juu mi sitavumilia juu ya hii area. Sasa hii area tu tutahamisha watoto juu kaa choo zimejaa maji, hakuna shida ingine. Hiyo ndio naona shida ikuwa kubwa. Ambia serikali tusaidie sana. Nashukuru.
Kuja kuja kimbia uone bibi yako wako na epanis kwa mahindi yake.
What?
Kama hata wanataka kuingia kwa mahindi.
Yesu!
Mimi nimewaona wakitaka kuingia kwa mahindi.
What are you saying?
Enda pole pole, haraka ni ya nini?
Eh?
Mimi nimekuambia unilindie bibi.
Mimi ni vile nakusaidia. Najua sitaki bibi yako alete ugonjwa kwa nyumba.
You get it?
Sitaki bibi yako akulete ugonjwa kwa nyumba, na hiyo mambo nimeona anafanya huko nje.
Okay, continue.
Mimi sijakwambia unilindie bibi.
Allah.
Haya ni sawa.
Ngoja, ni wapi unaenda? Ni wapi unaenda? Ngojea kwanza.
Eh, muulize basi usikie.
Halo,
Eh, Pep,
kwani umeenda wapi?
Unaona vile umenituma? Nikaenda kwa sukuma. Nikakuta hapa nje amepika sukuma amemaliza. Ameenda kupika mahindi.
Sasa amekupatia?
Eh, amenipea hii dawa ya sukuma. Ndio nakuja nayo.
Umepika wapi?
Ndio niko hapa kwa Gladys. Niko karibu kupika hapa kwa nyumba.
You get it?
Na kitu nitakwambia Magi. Eh? Unanisikia? Hiyo mdomo yako upunguze.
Wacha niende kupikia bwana yangu.
Ni kama umeamua hutaki kulipa hii pesa. Mama, amka uende unitafutie pesa.
Nikutafutie wapi? Nitakutafutia wapi? Wapi? Wapi?
Lakini kwa kwetu hutaki aende.
Kwa nini mama yako alikataa kuja hospitali kuniona wakati mtoto amezaliwa? Aya, anatuma mtoto alete tu jina, hata tu hucha hubona khosa omundu omoli, hata tumpikie chai tumpelekee mtoto. Hakuna mtu alinishughulikia. Ulikuwa hospitali ni nini ulinishughulikia? Wote hakosa hata chai wecha nayo mthermos. Uliniletea nini? Ali 500. Si ilikuwa shilingi 200 ndio ulinipea ukisema ati ya.
Leo nimewapata ndio wale. Kama leo sitakuwa kwa news ati nimeng'oa mwanaume meno, walai sitakuwa mwanamke. Watoto wangu watalala njaa na wakose hata chakula ya Christmas na mavazi juu ya mwanaume kutangatanga kwa wanawake. Leo nimepata connection mzuri, nimemfuata na nikamuona, ndo wale wanakuja. Ngoja tu ndo wale. Leo natungilia watu misumari. Tawatungilia misumari mpaka washangae. Ngoja tu wafike. Leo ngoja tu. Nimewangojea siku mingi na nimewapata leo. Leo lazima kiumane. Leo ni watanitambua.
Kwangu kumepotea. Sina bwana na niko na yeye. Nimeolewa na sina. Usiku simuoni, mchana simuoni. Amepotelea hapa kabisa. Kabisa. Hata wakati wa kuongea hatuna. Mimi nashindwa ni kuolewa ama ni nini ama ni kuwekwa.
Hapo sasa napenda beat.
Hey, Chineke nna m.
Utangatanga kwako wewe. Unaduchelewesha. Unewe ujangwa nawe. Unewe ulicho nacho. Unewe ulicho nacho. Kitu karibu kuja. Tulio asikie. Mwenyewe ikileta maisha. Le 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 le. Ay ay ay.
Hello.
Wewe ni Dorcas.
Mimi ni Malaika Dorcas.
Wewe ni malaika?
Amina. Okay. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mwaminini Mungu, niaminini na mimi pia.
Okay, mwaminini Mungu, niaminini na mimi pia. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna huyu anayezungumza ambaye ni nani?
Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Na kuna Mungu hapa, sawa?
Mungu pia yupo. Yesu, ukiona Baba umeona mwana, ukiona mwana umeona Mungu. Kwa maana ni hiyo tu njia moja, Yesu ndiye njia ya kukupeleka kwa Baba. Ukitaka kuingia kwa Baba lazima upishe Yesu ndiyo mlango, Yesu ndiyo njia.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
Hey, Yesu ndiye Mungu.
Huyu hapa ndiye Mungu.
Yesu ni Mungu.
Huyu.
Wakolosai.
Andiko tu wewe niambie tu, maana wewe ushasoma ukaelewa. Kwa hivyo huyu aliyoko hapa ndiye Mungu.
Amina, hivyo ndivyo ilivyo kulingana na Roho Mtakatifu.
Mungu analala usingizi.
Hiyo yote ni kazi yake Baba Mungu. Kama hauna roho ya kumulika mambo ya Mungu haichungiziki, bali ni kwake yeye mwenyewe ndiye anayejua siri za kila mwanadamu hapa duniani.
Swali ni hivi. Wewe unaishi naye hapa?
Hey, mimi naishi na Yesu.
Na Mungu.
Naishi na Mungu.
Wewe ni mke wake?
Amina.
Wewe ni mke wa Mungu?
Ndivyo ilivyo kazi ya Baba Mungu.
Sasa wewe mke wa Mungu, wakati usiku mkishafunga mlango, Mungu anasinzia?
Yeah, atasinzia hata na wewe utapata wapi uhai? Mungu huwa halali. Anakupigania wewe usiku na mchana.
Huyo halali.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwani mnafikiri hizi kreti ni bure? Mambo mambo.
Mtu anakuja, nikamkaribisha, karibu customer, karibu customer. Nilisikia ku ku kwa mgongo. Nikashindwa ni nini kumeharibika ni nini? Kwani niko nchi nyingine? Akaniambia funga kazi, nikamuuliza si ni saa 1? Nikasikia ku, nikaangukia meroni. Sasa kuamuka niamuka nikifika.
Unajua mimi?
Sikujui.
Haya. Mimi naitwa William Ruto. Umewahi kusikia?
Sijasikiako.
Usiniletee ujinga. Unataka uniombe upesi kwa nguvu. Sitaki. Nenda zako. Mimi sina loan. Nilimaliza loan. Nenda uombe mke wako alipe loan.
Mimi pia nataka nikule matumbo leo nisikie raha vile walisikia raha. Alafu nione kama matumbo ni kama matumbo ya ng'ombe ama ya mbuzi. Nisikie kama ni mzuri ama ni mbaya.
Ni heri kama mtu umesikia uchungu kwa roho, chukua tu jukumu, funga vitu yako, uchukueko tu kitu yenye inakuvaa na uende kwenyu.
Mimi pia nataka nikule matumbo leo nisikie raha vile walisikia raha. Alafu nione kama matumbo ni kama matumbo ya ng'ombe ama ya mbuzi. Nisikie kama ni mzuri ama ni mbaya.
Feliz Navidad.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. I wanna mama be me. I wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas and a happy Feliz Navidad. Feliz Navidad.
Kiwanja watengeneze, nguo zetu zimeenda na maji. Angalia ile kiwanja ni yetu imeenda na maji. Hapa tuko na shida, watu wanaenda na maji. Mwingine tumeokoa saidi na nyanya alikuwa ameenda na maji. Jamani, hapa manyanya nini, hata hii vitunguu yote imechukuliwa na maji.
Patika. Kuita mwana wa Yesu, mke wa Yesu ni rahisi.
Si rahisi.
Mimi nilipatika.
Ah, wewe ulifaulu.
Nangale khabimale mbofu sana.
Yeah.
Na kunako yoyote mwenye atatembea kwa hii dunia aokote bahati kama hiyo yangu. Ndio maana mimi na huwa nasema mimi ni mwanamke niliyebarikiwa kuliko wanawake wote.
Sisi tunafanya na kiongozi ambaye aenezi propaganda. Si ni hivyo? Kiongozi wa propaganda ni kiongozi kweli? Kiongozi ni ule anatafuta maendeleo, na maendeleo yenyewe ndio imefanya tumefika mahali.
Umetoka wapi? Eh? Eh? Wapi? Amka. Chukua mizigo yako. Chukua mizigo yako. Chukua mizigo. Chukua mizigo yako, toka. Enda ukae nje. Utakuja baadaye.
Halo.
Halo, habari yako?
Mzuri.
Umeshinda mzuri?
Eh?
Umeshinda vizuri?
Mzuri.
Uko na afya?
Safi.
Sasa mimi naomba nikutugane na usinijibu.
Ni nani?
Ni mimi hapa.
Nani?
Komba mwigo wewe.
Eh?
Wewe ni bata.
Hai, kuna nini mbaya?
Punda msee wewe.
Hai.
Umbwa msee wewe.
Eh?
Bakuli ya jela wewe.
Ni nani?
Ni mimi hapa, utanifanya nini kichwa wewe?
Eh?
Mgongo juu juu kama mawe ya kujenga.
Hello.
Hello.
Yeah, madam, I hope you received the message.
Which message?
The message that we sent for you for the Access Bank. You know me that called you just now, Mr. Michael.
Okay. Okay.
Okay, I hope you received your own message.
Yes.
Okay, have you write the six number down now?
Yes.
Okay, what are the six number you wrote down?
0.
0.
0.
0
0
0
1
1
1
1
1
Eh?
1, another one.
Okay, another one.
Mm-hmm.
Okay. 1. Just. Mama, it's not correct, the number that you copied down.
That's the number.
That is not the number that you see. Just check on it again.
Okay, let me call another one.
just Okay, call it.
2 2
2 2
3
3
3.
You are a fool.
Another 3.
What are you saying, madam?
Another 3.
This is not the number that you received now. What are you talking?
Okay, let me call another one.
Uh-huh.
4.
Uh-huh.
4.
You are a bad now. You are a go.
Another 4.
Ushasikia huyu jamaa anaitwa MC Tricky?
Yeah.
Ushamsikia?
Yeah.
Hivi jina lake kabisa halisi anaitwa nani yule?
Anaitwa Bahati.
Anaitwa Bahati yule.
Bahati Bukuku.
Ndio maraika maiga. Ha? Nuna ni usamea unataka sero, si ndio? Ha? Unataka nasi ni kuweka sero? Hiyo? Wewe ndio unanitafutia ndio utajua ujui. Mkamba wewe, wasana na kwangu kasia umbwa. Keino, unataka kuniumiza na maya kwangu? Kasia wewe. Hapa ni kwangu, hizi vitu nitapeleka Central. Mbwa wewe. Siuze hizo maduka yako. Kasia, wasana na mimi. Unanirusia mawe aje? Rubwa wewe. Wako na wako itina rere. Mawe ya city. Mnakuja kunirusia mawe. Alafu wananigonga na mawe kwa nini vita? Asio, maranjikeria mahiga nĩkĩ? Kwa nini wananirusia mawe? Maka kwanjikeria ihiga.
Kupenda na uoni vile nakupenda wewe.
Upendo gani Upendo gani kwa hapo?
Unataka tuwachane? Unataka tuwachane vile nakupenda?
Enda.
Na sikuwachi juu nakupenda, sikuwachi. Na usiniletee, mimi nakupenda.
Enda.
Mimi nakupenda, sikuwachi.
Basi mbona unaambia wengine unawapenda?
Hao ni mabeste, hao ni mabeste.
Ah, lala poa babe, same to you baby love. Uka emoji
Nakupenda, nakupenda pia. Sipendi hawa.
Na hawa.
Usiniletee.
Si hata unawaambia hivyo.
Nawaambia juu ni mabeste, ni mabeste. Au si malabasi wangu. Huyu ndio napenda, naoni vile nampenda. Uoni vile nakupenda, nataka nifanye aje ujue nakupenda?
Hapo kuna upendo.
Unataka je nifanye aje ujue nakupenda? What do you want me to do?
Hapana, nikutumie kidogo ongea na watu wengine.
Hapana, what do you want me to do? Mimi nakupenda, I really love you. I don't know what you want.
The meaning of love.
And I don't know the problem with you now. I'm tired now. I'm tired with you.
If you're tired, go.
I really love you, and I don't want to leave you.
Cheating.
I don't want to leave you because I love you, my man now. Please, I love you, baby.
Love what?
Awachne koso kik awachne? Bwana IG, I am hearing you telling us that we shall not shtua you. I want to also tell you that you cannot also shock us and you will not also threaten us. Akwere koso kik akwere? And I want to tell you as an international lawyer that we are going to use a system, a theory called acquiescence that was used in the case of Velasquez Rodriguez in Honduras. Wabiro ni nyaka wateri e court kendo nyaka watweyi nikech nyithi joluo ok bi law ka gweno kaeto inego. An Amilo Gesa Gesa ka wachung' ka gi okinde mantiere kage. Wadhi osiptal. Jothurwa litna kaneno nyithi joluo oneg nyithi joluo oneg nyithi joluo aneno gi wang'a. And then IG nyisowa ka ni wakawo nyithindo ni waketo termin gi kaka iwachono.
Unajua mia utamu ni ile inakuanga na yogurt yogurt. Unasikia? Ukitaka mia utamu unakaa kama mimi hivi 1 month, 2 month. Mwanaume akiingia huko anapata iko moto. Lakini wewe ugongwe leo, ugongwe kesho, ugongwe kesho. Si hata miao itaenda kombo. Si ni ukweli? Leo hata itaanza kumwaga machozi. Lakini ukisindilia miao yako kwa suruali, inakuwa so tamu. Akijaribu kuingia huko, inalia tu na Kijaluo, manuang, manuang, manuang. Yes.
Ok nago koka, go kahawa.
We wuo koda gi long gi koti midongo e iye ni wuo koda yawa.
Babe, huyu ni nani?
Wach ni nani midatere mani metera.
Ni nani?
Kuridhi mimi.
Wewe ni nani?
Mama Jackie.
Mama Jackie ndo nani?
Jusi. Bwana kufa kwangu.
Juzi gani?
Jusi bwana kufa kwangu.
So unatakaje?
Ridhi.
Ridhi gani?
Ridhi huyu. Ya, okiwuo in be yawa.
Ni nani wako? Tuongee.
Okinyise datera.
Niambie huyu ni nani?
My Father, my Father, you are the King of Kings. Lord, you have said in your word, in the beginning, in the meaning.
That this report, no, I don't want to be informed.
Honorable Millie Odhiambo, do you want to be informed by Honorable Millie rejects information.
Mr. Speaker, as you can see, Mr.
Proceed.
Speaker, I am a lawyer with a master's from New York University. There is nothing you can inform me. I'm fairly intelligent and knowledgeable on issues of governance and corruption. And then I'm a ranking member, so I have a history of this parliament. I can teach you and educate you about things that have gone on and things that are continuing to go on. And in finishing, Mr. Speaker,
There is something you said.
You are a slow talker, unatupeleka 1900. Ongea haraka haraka hii kesi ishe. Hey.
Lakini Nyako, let me talk please. There is a
No, she's too slow.
Umesema ya kwamba
Huyu amebaki na wakati nini? Ni ancestor.
hey, wacha leo Nyako, unajua nimekushinda tu na miaka 2.
Ongea haraka haraka.
Tafadhali nyamaza.
Ongea haraka haraka tumalize kesi tuende.
Nyamaza niongee tafadhali. Wacha kuniita ancestor.
Kwani yeye ni ancestor atatuweka hapa mpaka jioni?
Umezaliwa 2.
Mwanaume mwenye ako na akili, utaniwachiaje 100 na unakuja kukula kuku? Sijiulize nimetoa wapi pesa ya kuku. Pia ona swaga na mimi hiyo kuku. Tuswage sisi wote kuku basi.
Pea namba.
Namba nitakupea after umesha niambia nataka. Na kama unanikatia niambie saa hii.
Wacha tu ikae.
Ai, sikwachi, sikwachi, sikwachi. Umenisimamisha hapa. Nikatie, nikatie saa hii. Mimi
Wacha tu ikae.
Hapana, nataka kuingia box. Ai.
Brenda, nini? Brenda wewe. Nini? Ambia mama yako hata aniite maizani mara ngapi na kizungu yake broken ya walimu wa primary, si ndio? Sirudiani na wewe ngo. Na waambia baba yako hata aninunulie makamisi tazani 5. Lazima nimupige at break 2 hii mwaka. Yaani Brenda bado akukanisha bado na dedu na baba yangu. Na si ndio? Na heart break lazima nimupike. Heart break ya kwanza namupika mwezi wa 10. Heart break ya pili unataka kujua nampiga lini? Utampiga heart break lini? Heart break ya pili nampiga mwezi wa 12 karibu Christmas. Unataka kujua ndampigaje heart break? Utafanya nini? Ndamwipia pesa zenye atakuwa amechanga hii mwaka yote na anataka kuwanunulia shopping yenu ya Christmas. Niende nisipoili boyfriend wangu. Christmas mnakaa njaa hii mwaka. Nimemaliza. Usinikilikie.
Wanawake ambao hawana mabwana watafute mabwana.
Kama ni hivyo wanaume wabebe mimba.
What did you say?
Wabebe mimba, wazae.
Wewe mama, kama hutaki kuolewa, wewe kaa peke yako.
Waolewe. Si lazima tuolewe.
Kaa peke yako ukiwa single.
Siski?
Kaa peke yako ukiwa single. Kuna mtu anakuuliza.
Huyu ni nani mwenye umeweka status? Hebu ongea, huyu ni nani mwenye umeweka status?
Misizi yangu.
Sisi ni nini? Sisi ni nini? Unadhani siku hizi sijui masizi wako Magnito? Magnito, unadhani siku hizi mimi sijui masizi wako? Danganya ananipenda na kumbe anaweka mwingine status. Anaweka je mwingine status na mimi wananidanganya ati amenipenda. Ama ni vile huyo jamaa anapaka makeup.
Oriena madam.
Ati?
Habari yako madam?
Oh, mzuri sana. Usaidiweje?
Nimetumwa wako hapa na madaktari kutoka Shima.
Ati kutoka wapi?
Kutoka Shima.
Shima.
Eh, Shima Hoho.
Ah, oh, Shima Hoho.
Eh, Shima Hoho.
Ah, ni sawa. Wamekutuma nini?
Nishikeko linda mimba.
Ati linda mimba?
Eh, linda mimba.
Inaitwa linda mama madam. Ni sawa?
Ni sawa madam.
Aya, sawa. Ulikuwa umeanza clinic wapi?
Huko tu Shima Hoho dispensary.
Okay. Na mbona hawakukupia huko ukianza clinic?
Walisema nitashikia kwa hospitali ya sub county.
Ah, oh, ni sawa. Saidia ID?
Nikupeko ya mama.
Sitaki ya mzazi wako. Kuna miaka ngapi?
27 madam.
Madam, 27 unataka kuchukua linda mama na ID ya mzazi wako?
ID yangu ilishagwa tukiwa Kisiaki madam.
Hapana, hiyo tuwezi fanya kazi nayo.
Na madam pasi na sako kutumia yako ya mzee yangu.
Hapana, hatutaki, hatutumii hiyo. Ya mzee pia hatutaki.
Ukweli?
Inaitwa Linda Mama.
Madam, sinishike Linda Baba basi.
Madam, yai hakuna Linda Baba.
Tumia ID ya mzee, madam.
So kama hauna ID yako hatuwezi kukufungulia. Ni sawa?
Madam, hata ingewezekana ningelipa na mahindi korokoro moja.
Madam, Ni ngumu hiyo. Tafadhali enda. Tusisumbuane, ni sawa?
Eh, ni sawa madam, lakini hujanifanyia vizuri.
Haya.
Haya.
Ni kama kitu kama kashuma, sababu nilikuwa nasikia ko ko ko, alafu alikuwa anamshika sehemu za siri, sababu alikuwa anasema, akipiga duru anasema dekia dekia leo. Sasa ndio hapo nikasema sitavumilia, nikapiga duru.
Listen, hey, you are a fool.
Thank you.
You are a compound fool.
Oh, yes.
You are a classical fool.
Thank you.
Tuseme Raila akishikwa leo.
Hawezi.
Tuseme.
Useme na nani?
Mi sitaki kuwa smart hapa TikTok, sitaki mwanaume. Hao wenye wana dress vizuri vizuri ndio wanataka mwanaume hapa TikTok. Mi sina haja, sina hiyo, sina time. Na mi si demu, sipate mtu akiniita demu. Mi ni mtu mkubwa. Ni mature person mwenye niko na mtu mkubwa, niko na 45 years. Kwa hivyo nisipate mtu akiniandikia demu. Nikupate utanieleza demu wa nani? Demu yako? Eh, nataka uniambie mimi ni demu yako. Ukicomment ati sijui demu. Na demu yako. Mimi ni demu yako. Mimi sina haja na mtu hapa. Mimi niko funny funny vitu vyangu. Sasa mnataka ni dress vizuri hadi mnione niko smart. Hakuna mtu sina biashara hapa TikTok. Sawa? Isakaneki. Nataka niongojea mtu hapa, mwanamume mwanamke kisakaneke na kuongojea bu comment. Sasa hizi niko ready na matusi. Nikupate ukiniita demu ndio utajua ujue.
Na ruracio rwakwa nĩmũkũnjokeria tiga ũguo.
Tigana. Rũracio Ngai, ate rũracio Ngai woi, ate rũracio 400 mwene no anengerire mami ate agũre raba cia ndutu na ndũngĩigua thoni atĩ 400 rũracio kĩ?
Kwenda kwenu.
Ndũreke ngũcokerie cikiri wone cia kwenja nderu.
Ndikwenda.
Watambakasi muriena watu wa bitina lekhanga khutangasya babasyenywe mbo khanelebe malaya ali ne basecha bakali ali nende basponsa chunga kewo syenji.
Hello, Philip. Yes, hello. Happy salary week.
Ile bangi ulituuzia jana.
We, hiyo ni wrong number.
Hapana mami, hata kama niko kwa shida nisaidie nitoke madhe. Wewe si unatuuzianga kila siku.
Hiyo ni wrong number, mimi nakwambia.
Madhe, madhe, unajua tuko na polisi hapa na kupigia na laini ya polisi unataka kuniruka nifungwe.
Sasa unaniita madhe, madhe, unanijua vizuri?
Si ni wewe madhe unatuuzianga kindukulu tunavutanga hapo kwako nyuma, kwani umesahau aje?
Mimi?
Ni Kevo, Kevo yule mmoja.
Wewe umetupa bao. Hebu angalia hiyo namba vizuri.
Ai, afisa ndio huyu madhe, ongeeni na yeye mniachie.
We mama, habari yako mama?
Mzuri.
Nawacha kulima hapa niwachie Ong'er na kwenda kulima pali ya miwa. Ong'er nafuata mimi mpaka huko, napita kwa hii boma, nakula maembe kubwa kubwa, kama nakwisa naingia kwa shamba yangu.
Jioni.
Tuma mtoto kwa mtoni kwenda lete nini maji. Oh, Ong'er ile iko baba ya Ong'er. Nasuia yeye hawezi pita, nataka chapa yeye. Serikali uchukue vitu yake uende uweke kwa sing'enge.
Si nilichukua simu yake nikajipost.
Saa ngapi?
Saa 8 usiku. Unarusha unarusha kila mahali. Iende ikienda.
Kwani alikuwa?
Si amelala, si amelewa kama mjinga. Hai we.
Ukajipost kwa peji yako ama yake?
My love yake, simu yake WhatsApp. Na anajiandika hapo, "Very beautiful, my lovely wife.
Wa.
I love you baby. You are the best." Akiamka asubuhi ni congratulations.
Na Masai chick.
Ai, Masai chick wako, "Oh, she's beautiful. Yeah, she's beautiful."
You are wife?
Yes.
Mbona Masai chick kuandika congratulations your wife?
You are wife?
Why do you hide her? She's very beautiful. Thank you. Kaende kaende. Usiponianika najianika na simu yako tuanikane. Twende twende.
Au.
Jina yangu ni Filigona Kinyiwere. Naishi hapa Koru, plot 147. Lakini hii nyani nasumbua sisi sana. Kila kitu nyani nakula. Hakuna kitu unaweza kupanda unaweza kula. Ong'er ndio nakula. Sisi nakaa kama maskini. Nakwenda nunua mboga Koru kama mtu hakuna shamba na iko na mkono, iko na jembe. Sasa watu ya soko naangalia sisi kama wajinga. Anasema huyu wakina mama, si ndio nasikia nakaa Nyando na Nyando karibu na mto. Na kwa nini hapana lima? Sisi nalima. Ong'er nakula. Nakula yote yote yote, hata mboga, hata mahindi, hata nini. Nawacha kulima hapa, niwachie ong'er. Nakwenda kulima pali ya miwa. Ong'er nafuata mimi mpaka huko. Napita kwa hii boma, nakula maembe kubwa kubwa kama.
William Ruto walipigana na msichana mwingine mpaka hii meno hii. Hiyo meno yake ingine alienda akaweka hii meno ya juu hii ya left. Tulikuwa standard 5. Wakapigana mpaka hiyo meno ikaanguka chini, ndio alipigwa standard 5 saa 4 na 45. Vile mwalimu alikuwa anataka kuingia kwa darasa, tumesongesha madeski siende kando kando, ndio mandume sasa washikane. Lakini sasa tukaambia utashikana na msichana mwingine mwenye alikuwa anaitwa Cheptu.
So akachapa.
Wakapigana, hatukukuwa tunashangilia, tunataka tujue nani ako na nguvu. Si akachapwa akachapwa, alafu mwanaume mwingine akatokea ati wakapiga ngumi na akapiga huyo mwingine tena nini meno yake bado ingali nyeusi mpaka wa sasa. Sio ya ukweli.
Na yeye naye alikuwa tough kabisa ama alikuwa mpole tu?
Alikuwa tough. Hapana, alikuwa mpole akiwa standard 1 2 3, lakini alipofika standard 5 sasa tulikuwa tuna exchange hizi pieces ya makaratasi I love you Wilberforce. Tulikuwa tunaita Wilberforce. Sasa unaandika I love you Wilberforce, anaandika I love you Turu. Alafu sasa tuna exchange naenda, alafu kama amejua unapenda Yesu tunasema tunaambiana tu jioni nani tukutane kwa dance mahali fulani. Ndio tulikuwa tunaenda naye.
Kwa mambo ya performance kwa darasa, wewe ulikuwa unashinda Ruto ama Ruto alikuwa anakushinda?
Nilikuwa nashinda Ruto.
Performance ilikuwa namna gani?
Nilikuwa nashinda Ruto vizuri sana, hata sisemi uongo. Hata yeye naye akienda kuniangalia nilikuwa nikishinda Ruto. Composition nilikuwa nikishinda Ruto. Lakini Ruto mwenyewe hakukuwa kabisa anasikianga hizo vitu zote, lakini alikuwanga tu mkia mkia pale pale pale. Sasa walimu wenyewe walikuwa strict, hawakutaka hii maneno yenye unaongea na, yani wanajua tu mimi na wewe sasa kama tumeongea tunaongea maneno mengine, lakini waone mkubwa kuliko wewe kidogo, kesho utaenda kuandikwa kwa ubao, Turufosa aliongea na kijana fulani, na siku hiyo utatandikwa mbaya mbovu. Hawataki kuongea maneno ya alafu.
Nikasikilizanga tu vile akanamkonga akamkonga mzee akifanyanga tu ah, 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 ah. Alafu nikasema hapana, wacha nipike nduru. Nikapika nduru, nikaita jirani, jirani, amka mkuje munisaidie, kweli wako wanaua mzee huyo, mzee amekufa.
Hello?
Hello.
Yes, hello.
Huyo ni meneja wa Dikmanti.
What?
Ni meneja wa Dikmanti.
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
Ya, ni manager wa Quickmart. Nikusaidie vipi?
Ndikuwa nauliza. Pole kwa zile pesa mliimbiwa. Ndisikia mliimbiwa pesa.
Ulisikia wapi?
Asante sana. Naongea na nani mwenzangu?
Unaongea na Kemunto.
Continue.
Ndikuwa nauliza. Mlipata wafanyikazi kwa gari?
Ulikuwa unatakaje?
Ndikuwa nataka Kijana yangu alimaliza shule form 4 na ako na certificate.
What?
Certificate.
Ako na certificate.
Eh, ako na certificate.
Yesu!
Ni form 4 leavers ama ako na amemaliza university?
Queen Patisi. Ii.
Amemaliza university?
Ii, amemaliza.
Ai mam, university sijamaliza.
Nyamaza.
Ai mam, sijamaliza university, wacha kumdanganya.
Mwambie andike CV. Alete kwa ofisi.
Mayo, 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 mayo. Mayo, mayo, mayo. Ai!
Alafu
nani ashalala? Ni mijinga ashalala. Mijinga ashalala.
Wewe unagonjeka pneumonia, wengine wanapata maugonjwa kubwa kubwa na hawaendi nyumbani, kwenda huko. Mimi wakati nilikuzaa nilishikwa na leba nikiwa kwa mto, nikakuzalia hapo na nikakuoshea kwa mto na tukapanda na maji ya mtungi. Nilikufa? Sikukufa. Wacha wewe ukuje nyumbani, nitakuua kabla hiyo pneumonia ikuue. Gatoto gaka. Nikuona, hebu patia mwalimu. Mwalimu ako sawa, ameniambia atakaa.
Tunaomba pombe iishe, haswa Chandera na mahali kunaitwa Casino. Yaani sisi tukiwa kaa wasichana pombe, wanaume wamekunywa pombe mpaka tumekosa wazee. Sasa kama vijana wanapotelea kwa pombe, tutaolewa na akina nani? Kama baba zetu wamepotelea kwa pombe, watoto wenye wako nyuma zetu watalelewa na nani?
Charity, tafadhali Charity, kama unanisikia kama mama yako, Charity, koma kabisa kuongea na wake za watu kwa njia. Mabibi za watu wachana naye. Unasikia kitu Hezron amefanyiwa?
Ai, kwani amefanyiwa nini mam?
Unasikia Hezron amepigwa kichwa?
What?
Amepatikana na bibi ya Dennis. Akampiga kichwa mpaka amepasua.
Jesus!
Sasa amepelekwa hapa Referral.
What?
Ameenda wamekataa, wanataka 600,000.
Ai, eti referral mam? Referral ni wapi?
Hii hospitali ni kwa hapa hii referral.
What?
Oh, unasema referral.
Eh, referral.
Allah.
Amepelekwa huko Kenyatta referral.
Hey! Ayé mi tèmi.
Wamesema wanataka 600,000.
Jesus is Lord.
Sasa wanataka kuuza shamba na hawana degree.
What?
Ai, degree mam tena. Kwani degree inahitajika kwa shamba?
Hii degree ya shamba. Hii wanapeana kwa shamba. Hii certificate ya shamba.
Apostle, we hear of this.
Oh, unasema title deed.
Hii title deed. Hawana title deed.
Yesu!
Umesikia ndio inahitajika? Wapeane, wapewe pesa.
Okay.
Walipe hospitali. Sasa hawana title deed.
Mom.
Eh?
Imagine Vero amepata accident.
Ati amepata accident?
What?
Ati amepata accident?
Allah.
Imagine, Mom.
Wow, hiyo si ni vizuri. Hata nilikuwa ninamwombea apate.
Yesu!
Unaona vile Mungu ni wa ajabu.
Apostle, we hear of this.
Ai, Mom, kwani unakuanga mchawi ati ulikuwa unamwombea apate accident?
Kwani accident ni nini?
Si ni ajali, Mom.
Jesus!
Obe, obe gaki hapana. Huwezi pata ajali. Mimi nilikuwa nafikiria ni green card.
Jesus is Lord.
Maneno hii mzuri kweli.
Sasa watoto yangu nafanya namna gani hii sherehe hii na hapana fanyike. Fanyike kwa yomani. Hii maneno hii ni mzuri. Hii maneno hii ni mzuri. Jina yangu ni Chris Nauma, Aroko Tiende. Nyakach Secondary Rakwaro Secondary. To mimi iko kwa primary. Sasa mimi nafaa uniform ya primary. Sasa hii maneno hii mimi naona kama naweka mimi late sana. Sasa namupa mimi late, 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 late down. Naweka mimi down, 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 down. Kwa Kenya hii, Kenya hii inakuwa namna gani? Kenya hii namna gani mami? Hata nani, hata nani, hata nani, hata nani. Sasa saa hii pesa tu watu nakula, pesa tu watu nakula. Sasa mimi nakula nini? Mimi nakula mchanga. Mimi nalia hata nguo, mimi nafaa sabuni onge. Onge sabuni sasa. Natosa koso bado. Natosa. English mimi mzuri. Nini? Maneno ya kanisa mimi mzuri kidogo. Bye.
Yo.
Habari?
Nzuri.
Acha kusumbua bwana, tafuta mume uolewe. Unanitumia text, kumbe hata Johnny pia unamtumianga text. Acha hizo, tafuta mume uolewe.
Ni nani huyo?
Usitake kujua sana ni nani. Utatafuta mume utafuti.
Kwenda kabisa. Kwani ni nani unapigia nani simu?
Wewe ni nani? Wewe unajijua mwenyewe ni nani, si ndio?
Sema kenye ulikuwa unataka kusema Ghasia, isema.
Mimi ni Ghasia tena na nakwambia yani unanitaka?
Kwani unaniambia nakupigia simu? Kwani mimi nakujua?
Ngoja.
Angalia namba vizuri.
Ehe.
Stupid.
Anakuulize. Hello.
Uniulize basi.
Nakwambia uko sure hujawahi nitumia text ukaniambia I love you, sijui I don't sleep, I don't eat. Uko si wewe?
Nani, hebu angalia hiyo namba vizuri kwanza, hebu angalia hiyo namba mzuri, ng'ombe hii.
Sawa, nikuulize.
Punda mulia, kwani hebu angalia hiyo namba mzuri, nakuandikia message I love you.
Tutafute mume, wewe uko na mume?
Ng'ombe hii.
Ai ai ai, unanita ng'ombe, unanitaka, unataka ng'ombe. Kwa hivyo wewe kama unataka ng'ombe wewe ni nani?
Kwanza hata vile nimeona hii namba ya new number nikashtuka ni nani ananipigia simu.
Sasa si kwa sababu ni wewe.
Kwani unanipigia simu ndio unaniambia eti I love you eti kwenda kabisa.
Ah, wewe ndio unanitaka. Na ndio
Ng'ombe. Nguruwe hii.
Pia wewe usitake kutaka nguruwe basi
Nguruwe kwenda kabisa.